J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Karibu sana popote pale ulipo, bila shaka uko salama salimini. Mlibwanji, bila shaka mko poa. Niko na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Lengo ni kuzungumza michezo, tuzungumze kile ambacho kipo au kile ambacho chaja hapa. Leo hii tunakwenda kumulika kindani zaidi Kibu Denis Mkandaji. Why? Anazungumza sana huko South Africa, akizungumza na baadhi ya makocha. Ikumbuke hata Tanzania amekuwa ni gumzo kweli kweli. Twende tumtazame Kibu Denis, twende sawa. Mzee wa data, karibu dimbani.
Shukrani, asante sana bwana.
Uko salama kabisa?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri Chris, hofu kwako.
Mimi niko salama kabisa.
Yeah.
Naam. Mzee wa data, Kibu Denis Mkandaji amekuwa ni gumzo kweli kweli Tanzania na nje mpaka Tanzania. Nikizungumzia nje ya mipaka Tanzania kama South Africa, miongoni mwa baadhi ya timu zimeonyesha kuvutiwa na huduma ya Kibu Denis. Hapa pia tunamzungumzia pia Nabi, tulimuona juzi akiangalia mechi ya Simba na Singida. Watu wengi wakajiuliza maswali, lakini kumbe inaonekana alikuwa na jambo lake. Tukiachana na hapo, pia tunarudi Tanzania kwenye ligi yetu. Kibu Denis imekuwa ni mtu ambaye anazungumza kwa mambo mazuri mengi. Sasa kuna jambo najiuliza, mzee wa data, licha ya kuzungumza hayo yote, lakini kuna wakati Kibu huwa anazungumza kwamba Kibu mbona kama kukimbia sana uwanjani, hafungi, hatoi assist, yeye ni kukimbia tu. Kwenye ligi pengine labda hana magoli au anakota okota magoli yake, hadi sasa ana assist Kibu Denis. Kwa hiyo labda kwa upande wako mzee wa data, Kibu anahusishwa na timu nyingi nje ya Tanzania, labda faida za Kibu iko sehemu gani?
Kwanza umezungumza vizuri, ni kweli baadhi ya watu wakimjadili Kibu Denis Prosper huwa wanaangalia zaidi mabao na assist uwanjani. Kwa hiyo ukienda kwenye eneo hilo kweli Kibu umuoni katika wachezaji wa Simba wanaongoza kwa mabao, hayumo, kwa sababu anaongoza Jasha huwa kwa mfano, anaongoza kwenye ligi nzima, sio tu Simba, ana mabao 15, assist anazo Jasha huwa 8, kachangia na maana mabao 23. Lakini Steven Desse Mukwala ana mabao 12, ana assist 3, kachangia mabao 15. Leonel Ateba Mbido unamkuta ana mabao 12, naye ana assist takribani 3. Kwa hiyo unajikuta wengine wana mabao mengi zaidi. Steven Desse Mukwala mabao 12, assist ni 2, zinakuwa 14. Sasa yeye hayumo katika ile orodha ya wenye mabao mengi ndani ya Simba, lakini yeye ndi miongoni mwa wachezaji wanaocheza kwa kiasi kikubwa. Ukienda kwa mfano kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali waliocheza dhidi ya RS Berkane, maanake hapa tunazungumzia mechi 12 kwa sababu 6 za hatua ya makundi, 2 za robo fainali nyumbani na ugenini dhidi ya Al Masry zinakuwa ngapi? 8. 2 za nusu fainali dhidi ya Stellenbosch zinakuwa 10, 2 na RS Berkane zinakuwa 12. Kuonyesha umuhimu wa Kibu kwenye benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu Davids, na ilivyokuwa hata katika makocha waliopita kabla ya Fadlu Davids, ni kwamba kwenye mechi hizi 12 kacheza zote. Kacheza wastani wa dakika 75 kila mechi. Umeshaona namna gani ambavyo yeye ni miongoni mwa wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba, na anapokuwa fit hakosi namba. Na sio tu Simba, hata timu ya Taifa, Taifa Stars akiwa fit Kibu Denis Prosper hakosi namba. Labda hao wanaotilia shaka juu ya uwezo wa Kibu kwa kuangalia magoli na assist, yani na pasi za mabao, wanapaswa pia kujiuliza, hawa makocha wote, mtu kama Fadlu Davids hamjui Kibu, ni raia wa Afrika Kusini, ni kaja hapa akitokea Morocco, hajawahi kufanya kazi na Kibu, awe anambeba kiasi hiki, anampendelea tu. Na makocha wengine waliopita je? Mgunda, Abdelhak Benchikha na wengine wote waliopita Simba wakati Kibu yupo, huwa hakosi nafasi. Lakini timu ya taifa vivyo hivyo. Na umetaja hapo Nabi, ni kweli hivi karibuni Nabi alionekana nchini. Kule Afrika Kusini, miongoni mwa gumzo katika vyombo mbalimbali vya habari zinazohusiana na michezo ni kwamba Nabi hapa alikuja kwa misheni inatajwa kwenye tetesi ni kufuatilia uwezekano wa kumpata Feisal Salum Feitoto Azam, ni kufuatilia uwezekano wa kumpata Kibu Denis Prosper. Sasa Nabi naye asafiri aje kumuulizia kwa ajili ya Kibu Denis Prosper, ingawa ni tetesi, maana yake ni kwamba ana kitu. Lakini sio hilo tu, zipo klabu nyingi zinahusishwa Na Kibu Denis Prosper kila baada ya msimu kuhitimishwa. Sasa hiyo pekee yake inatosha kwa ushahidi kwamba ana kitu, na ndio maana makocha anampenda. Wanaweza watu wengi kwa nafasi yake kama kiungo ushambuliaji. Ni kweli utaangalia kwenye mabao na assist, kwa sababu katika soka la kisasa hao wachezaji wanacheza nafasi yake, kwa maana kwamba kwenye mfumo wa Simba wa Fadlu Davids baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Hawa viungo watatu wa ushambuliaji wanatarajiwa nao wawe na athari kubwa za kwenye mabao, kwa maana kufunga na kuassist. Kibu unaweza usimkute sana kwenye kufunga na kuassist, lakini nakuhakikishia Chris ni kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao makocha wengi hupenda kuwa naye. Msingi wake unaanzia wapi? Ni kwamba katika mpira wa kisasa baadhi ya makocha vipimo vyao wanaenda kwenye uhalisia wa mchezaji anapokuwa uwanjani. Kwa wastani anakuwa na mpira dakika ngapi? Mechi ya mpira wa miguu ni dakika 90. 90 uwanjani kuna wachezaji 22. Ukichukua kwa wastani kila mmoja awe na mpira kwa muda ulio sawa, tutagundua hapo kila mchezaji anakuwa na mpira kwa dakika 4-4 ambazo zinatengeneza dakika 88. Alafu dakika 2 tuchukulie mambo mengine, mpira kutoka na kadhalika. Sasa kwa hiyo kumbe tunagundua katika dakika 90, dakika 86 mchezaji anakuwa hana mpira. Kipindi hiki ambacho mchezaji hana mpira, baadhi ya makocha ndicho ambacho hupima wachezaji. Unafanya nini uwanjani? Maana muda huu ndio mwingi kuliko kuwa na mpira. Sio, unaelewa vizuri Chris? Kwamba dakika 4 una mpira, dakika 86 una mpira, zile 86 unafanya nini kuisaidia timu? Sasa kwenye eneo hili Kibu Denis Prosper mara nyingi wakifanya tathmini bila shaka wanamgundua kwamba yeye eneo hili yuko vizuri zaidi. Yani eneo ambalo, yani muda ambao yeye hana mpira anafanya nini? Kwa sababu matukio yako unayoyafanya wakati una mpira, mikimbio yako, unaweza ukatoa fursa kwa timu kunufaika. Moja, kurejesha mpira ambao umeshapotea, una recover ball, sawa? Lakini mbili, kuhakikisha kwa mfano unafanya tackling za kutosha kuchukua mpira bila kusababisha madhara kwa kuingia uvunguni mwa wapinzani wako. Kuna interceptions, kuna clearances, lakini pia kile kitendo tu cha kufanya pressing, shinikizo kwa wapinzani, yote kwa pamoja huwa yana mchango wake katika namna ambavyo zile dakika 86 unazitumia ambazo kwa wastani huna mpira. Lakini pia kufungua nafasi ili mchezaji anayekuwa na mpira ajue nani wa kumpasia. Sasa kwenye eneo hili Kibu Denis Prosper ndipo ambapo huwa anawini, huwa anapata alama nyingi kwa makocha, na ndio maana huwa hawaachi kumfikiria kumpanga, na makocha wengi wanamtamani. Kwa shabiki, mtazamaji wa kawaida, kwa nafasi ya Kibu kipimo lazima ataangalia magoli, ataangalia nani? Assist. Kwa kocha anaweza akawa kwenye viboksi vya goals and assist, yani pasi zaidi za mabao, Kibu anaweza asiwe na tiki kubwa, pengine kuna alama ya cross kabisa ya kukosa. Lakini viboksi vingine vya uwajibikaji uwanjani, huko ndiko ambako Kibu huwa anapata alama nyingi na kumfanya awe kipenzi cha makocha, kwa sababu ni eneo muhimu sana katika soka la kisasa ambalo timu inapokwenda kushambulia ni kama timu, yani wachezaji wote, sio mchezaji mmoja mmoja, inapozuia muwe wote. Wachezaji wa viungo vya ushambuliaji mara nyingi, viungo wa ushambuliaji mara nyingi huwa kwenye eneo hili la off ball movement, kuwa huna mpira, sio wengi wenye uwezo wa kuwajibika kama anavyofanya Kibu. Nikupe mfano Chris. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Simba nimekwambia imefika fainali dhidi ya RS Berkane, ikapoteza jumla mabao 3-1 kwa sababu ilifungwa 2-0 kule Morocco, ikashinda ikatoka sare 1-1 New Amaan Complex Zanzibar, jumla 3-1. Kibu amecheza mechi 12. Kwenye hizi mechi 12, Kibu ingawa hana rekodi nzuri za ufungaji mara kwa mara na hasa katika ligi kuu Tanzania bara, kwenye kombe la shirikisho amefunga mabao 3. Simba kwenye michuano hii kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ilifunga mabao 12 jumla. Yaani lile goli lililofungwa siku ya fainali na Joshua Budo Mutale dakika 17 ilikuwa ni bao la 12. Kibu kafunga matatu. Matatu katika 12, hapa inamaanisha kwamba asilimia 25 ya mabao yote waliofunga Simba Kibu ndo amehusika kuyaweka wavuni. Kwa hiyo ina maana kwenye kombe la shirikisho hizi weaknesses, huu udhaifu kwamba hafungi atoe assist, eneo hili kidogo hapa umpati, kwa sababu asilimia 25 ya mabao yote amefunga yeye, yakiwamo mabao yote mawili ya wakati Simba inashinda 2-1 dhidi ya Satisfaction, ambayo chupu chupu Simba ongeza kujiweka hatarini katika kupata nafasi ya kufuzu kwa hatua kama vinara kwenye kundi lao la A. Maana ushindi huo ulichangia kuifanya Simba iongoze kundi na pointi 13 kama unakumbuka vizuri. Halafu CS Constantine kamaliza ya pili. Lakini hiyo haitoshi. Kwenye eneo sasa lile ambalo timu haina mpira, Kibu Denis Prosper kuna kitu kinaitwa tackling, kuingia uvunguni. Amefanya kwa mafanikio tackling 6, ameingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Kumbuka huyu ni kiungo ushambuliaji. Mechi 6 na tackling 6 sio mchezo, ni nyingi. Sawa.
Lakini kuna kitu inaitwa interception, kuingilia mpira. Mpinzani mmoja na mwingine wanapasiana, wewe unawazidi maarifa, mpira kabla hujafika kwenye destination, kwenye ulikopelekwa, unauwahi unachukua, ni sehemu ya interception. Lakini pia mpinzani mmoja wapo anaweza kawa na dribble mpira, anakokota, wewe unauwahi, ni sehemu ya interception. Au anautuliza tu ile control chumba na sebule, wewe umewahi umeuchukua, inaitwa interceptions, pia ni sehemu. Yeye amefanya interceptions 8, Kibu Dennis Prosper ameingilia mipira. Lakini pia kuna kitu inaitwa clearances, kubutua, kuosha mpira kutoka katika eneo hatarishi. Kwenye mechi hizi 12, kwenye wastani wa kucheza dakika 75 kila mechi, kwenye mechi hizi 12 kombe la shirikisho mpaka fainali, Kibu Dennis Prosper amebutua mipira, ameosha mipira, kuondoa katika eneo hatarishi mara 10. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwenye vigezo hivi vitatu tunasema defensive actions, yani ile kubutua kwa maana clearances, interceptions na tackling. Ukichukua 6 jumlisha 8 14 jumlisha 10, matukio 24 ameyafanya ya kiulinzi kwa maeneo haya matatu tunayozungumza. Lakini kubwa zaidi, Kibu kwa ujumla kapoka mipira, kapora mipira kutoka kwa wapinzani mara 41, amerecover balls ndani ya mechi 6 kwa wastani wa dakika 75, I mean mechi hizi 12 kwa wastani wa dakika 75 kila mechi alizocheza. Hiki ni kiwango cha juu cha uwajibikaji ambacho unaona kana kwamba inaweza kuwa inachangia makocha karibu wote waliopita Simba hivi karibuni, Kibu akiwemo. Yeye ni miongoni mwa wachezaji muhimu wa wakosi kikosini. Lakini kuna lingine pia na hata Nabi unaposikia na makocha wengine wanamfukuzia, hizi ni sababu mojawapo. Lakini kuongeza lingine, katika michuano ya kombe la shirikisho msimu huu ambao Simba walifika fainali na RS Berkane, wachezaji katika timu zote 16 zilizofuzu hatua ya makundi mpaka fainali ile ya Simba dhidi ya RS Berkane, walioongoza kudribble mipira ni Kibu Dennis Prosper yumo, kwa sababu amedribble mpira mara 46. Kwa ujumla mipira aliyodribble 46 amemfanya awe ndo namba 1 kwa kudribble mipira mingi. Halafu kati ya hiyo amefanya kwa ufanisi, kwa mafanikio mara 32 Kibu Dennis Prosper. Anayemfuatia ni Elie Mpanzu Kibisawala ambaye yeye amedribble mipira mara 44, kafanikiwa pia mara 32. Lakini kwa maana ile ya jumla ni 46 kwa 44. Inamfanya sasa awe mchezaji muhimu kwa sababu aina ya uchezaji wa Simba au timu yoyote inayocheza kama Simba, kwa maana kwamba kwenye mechi yenyewe inakuwa dominant, inamiliki zaidi mpira. Simba kwa wastani kwenye michuano ya kombe la shirikisho imemiliki mpira kwa around asilimia 57 na kuwa timu namba 2 kwa kumiliki zaidi mpira baada ya USM Alger ambayo ni around asilimia 59 mpaka 60. Sasa timu inayomiliki sana mpira, wapinzani mara nyingi wanalazimika kukabia kutokea chini, low block. Na hivyo nyinyi mnapokwenda mnakutana na mshonano, kunakuwa na wakati mgumu kulifikia lango lao. Katika uchezaji wa aina hii unawafanya muhitaji, miongoni mwa njia za kufungua ukuta wao, kwa unlock, ni kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kuikokota. Sasa Kibu Dennis Prosper ndani ya Simba ni silaha mojawapo katika kufungua ukuta wa pinzani, kutengeneza nafasi ili ajitengenezee nafasi mwenyewe kufunga ama wenzake wafanye hivyo. Kwa hiyo tunapozungumza Jean Ahoua amefunga mabao mengi 15 kwenye ligi kuu. Tunazungumza Leonel Ateba Mbida mabao 12, Steven Desse Mukwala mabao 12 kwenye kombe la shirikisho, halikadhalika Jean Ahoua mabao 3, yeye Kibu pia mabao 3 ndio alifunga mabao mengi. Miongoni mwa mabao yanafungwa kwa movements za Kibu Dennis Prosper, kwa sababu anarudi nyuma kwenye kupambana, anaingia ndani kwenye kushambulia, anakuwa miongoni mwa wale wa katikati, anaongeza mapana ya uwanja, anayekutana anakutwa katika maeneo mengi. Hayo yote anamfanya makocha wengi wamtamani. Nitakupa tu mfano. Kocha Klopp alipotoa Liverpool, hivi sasa yupo Liverpool. Miongoni mwa wachezaji aliowakuta ni Christian Benteke, mshambuliaji kimataifa kutoka Ubelgiji. Ndiye alikuwa anategemewa kwa upachikaji mabao. Lakini Klopp baada ya muda mfupi tu alipomkuta msimu unaofuatia, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa offloaded, walitoka katika Liverpool. Watu wakashangaa kulikoni? Mchezaji anayefunga mabao ndo anamtegemea, alafu yeye anaenda kumwacha. Klopp maelezo yake mepesi tu, hahitaji kwenye aina yake ya uchezaji kuwa na mchezaji ambaye akishafunga bao moja halafu dakika zilizobaki zote anakuwa anakimbia tu uwanjani, anatembea tu bure. Ndio sababu, sio kwa sababu sio mfungaji Christian Benteke. Sasa aina ya makocha yenye fikra kama Klopp za kutaka mchezaji akiwa hana mpira ajitoe mia mia katika kuipigania timu kwenye majukumu mengine ikiwamo ya kupigania mpira kutoka kwa wapinzani, hawezi kuacha kumfikiria Kibu Dennis Prosper. Ndio maana ishangazi gumzo kule Afrika Kusini, wachezaji kutoka Tanzania wanaohusishwa na Kaizer Chiefs kwa mfano ni pamoja naye Kibu Dennis Prosper ambaye inaelezwa kwamba Kaizer Chiefs waliweka mezani ofa dola 170,000, ambayo kwa mbadilishano wa leo wa Benki Kuu ya Tanzania dola moja ya Kimarekani ni shilingi 2630 na senti 76. Ukizidisha kwa dola 170,000 unazungumzia milioni 447 plus milioni 447 229 na shilingi 200, ambazo inaelezwa kwamba kwenye tetesi kule Afrika Kusini Simba wamechomoa, wamekataa kwa kuona kwamba mchezaji wao Kibu Denis Prosper ana thamani kubwa zaidi kwao na wawezi wakamwachia kwa fedha hizo za around milioni 450. Kwa hiyo ujue tu kwamba Kibu Denis Prosper kwa tetesi zilizopo watu wanaweka fedha za kukaribia za kufikia kiasi hicho, lakini Simba wanaona ni kwa sababu ya ubora wake na umuhimu wake mbele ya kocha Fadlu Davids katika kutimiza mipango kazi yao. Maelezo yote haya bado, lakini Kibu Denis Prosper anapaswa kuongeza ubora wake katika umaliziaji, kwa sababu tunazunguka kote, wakiangalia kwenye assist, kwenye mabao ya kufunga hana rekodi nzuri sana kwa jitihada anazozifanya. Kwa mfano kwenye kupiga mashuti, Kibu Denis Prosper kapiga mashuti 33 kwenye kombe la shirikisho kwa hizi mechi 12. Lakini katika mashuti hayo 33 ndio yakazaa yale mabao matatu baada ya kupiga mashuti ya kulenga shabaha mashuti 10 kati ya mashuti 33. Ni mzuri katika kufanya majaribio kwa sababu Simba nzima waliofanya majaribio mengi ni yeye, ni Joshua, ni Mpanzu ndio waliopiga mashuti mengi kufanya majaribio ya kufunga dhidi ya wapinzani. Lakini mwisho wa siku mabao amefunga matatu. Kwa mabao aliyofunga Simba 12 si haba, asilimia 25. Lakini kwa jitihada anazozifanya, manake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao bado ni wa chini. Kufunga mabao matatu baada ya kupiga mashuti 33 ni uwezo ambao ni around 8% ya ufanisi katika kufunga. Sasa haya ni ambayo Kibu Denis Prosper anatakiwa afanyie kazi ili kuboresha, ili mwisho wa siku awe bora zaidi, kwa sababu kwa ujumla wake alivyo sasa Kibu Denis Prosper, namna anavyopambania mipira, namna anavyosumbua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kutoa fursa hata kwa wenzake kuzitumia, anastahili kujiongezea ubora huo kwa kuwa makini katika kuweka mipira wavuni na kutoa pasi saidizi za mabao. Tathmini ya mwisho baada ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kukamilika, Kibu Denis Prosper inaonekana kwamba amepiga mashuti 41, kati ya hayo yaliyolenga lango mashuti 10, alafu akafunga yale mabao matatu. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye anafanya majaribio ya kutosha. Yeye ndo alopiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote ndani ya Simba dhidi ya wapinzani katika kufanya majaribio ya kufunga, ingawa mabao yake ni hayo matatu. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye makocha anamhitaji, kwa sababu kocha anahitaji mchezaji ambaye anakuwa na ujasiri wa kufanya majaribio ya kufunga, maanake anakuwa karibu zaidi kuweza kufunga, na wakati huo anakuwa anawapa wakati mgumu wapinzani wakijua kwamba huyu mwamba akipata tu nafasi anajaribu kufunga. Sasa wakati wanahangaika naye anawachota hata kisaikolojia, kimwili na kiakili. Kila anapopata mpira maana yake inatoa fursa kwa wengine kuweza kufunga. Kwa hiyo unaweza kujikuta tunasifia Joshua anafunga, unasifia Ateba, unasifia Mukwala, lakini kuna mchango wa Kibu ambaye huwafanya walinzi wa timu pinzani wakose amani anapopata mpira, na hasa ile staili ya Simba ya kucheza. Mawinga wake watu wanatokea pembeni, huwa wanaingia ndani, alafu wanatoa fursa mabeki wa pembeni ndio kupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Kibu Denis Prosper kwenye maeneo haya yuko vizuri, lakini lazima aboreshe eneo hili la ufungaji na assist, kwa sababu haiwezekani unapiga mashuti 41 halafu mashuti ya kulenga lango yanakuwa 10, unafunga mabao matatu. Kwa Simba ambayo ilifunga mabao 12, kweli ni mabao mengi katika kombe la shirikisho kwa sababu ni asilimia 25, lakini ukiangalia goal conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao, ni around 8% hivi, kwa sababu unapiga mashuti 41 kufunga mabao matatu ni kiwango cha chini cha ubadilishaji nafasi kuwa mabao, ambalo ni miongoni mwa maeneo ambayo bila shaka Kibu Denis Prosper atapaswa kuyaboresha katika kiwango chake.
Ziada hata mimi nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Bwana, kama ulivyosikia juu ya mchezaji Kibu Denis Mkandaji, performance yake, pengine ulikuwa unajiuliza ni kwa nini anakuwa ni mtu ambaye anazungumzwa sana, anapendwa sana na makocha. Hiyo ndio sababu kuu ambayo Kibu Denis inafanya hawezi kupendwa zaidi. Nikushukuru sana na asante kwa kutuunga mkono, kusubscribe, kushare na kucomment. Jina langu ni Christopher Beda, Mwana Janduro, nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Ziko mkombili. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.